Kaka, nini tunaulizana na wewe? Ni mbona kuwaga hivyo kaka lakini? Mbona kuwaga hivyo? Ah.
Nini nakusumbuaga wewe?
Mbona unapenda kuniaibisha?
Nini nakusumbuaga kwa hii nyumba?
Ah. Mbona unaniaibisha kwa nini?
Hebu toka.
Nitoke niende wapi?
Hii nyumba toka, mtafute mahali mtaishi na huyu msichana. Hii nyumba utakuwa ukileta wasichana kwa hii nyumba.
Kaka, acha nikwambie kitu moja.
Umesikia? Na usijibizane na mimi kwa sababu hata ulipi hii nyumba.
Lakini wewe mpaka lakini mbona unafanyaga hivi?
Hebu toka.
Kaka, nimekuja kugundua kitu moja. Tangu wazazi wetu walipofariki hujai nipatie amani.
Wewe kwenda ukatafute nyumba yako huko ndio utaki wazazi wako.
Kaka, unaenda wapi mimi?
Au
Wazazi walisema nikae na wewe, mimi siendi.
utatoka kwa hii nyumba.
Naenda wapi?
Hauwezi kuwa mchafu, hauwezi kuwa hauna kazi, hauna nini, hauna kila kitu, vyombo hauoshi.
Ah. Kaka mimi. Kaka mimi ah.
Hebu toka uende. Tokeni. Na nisiwahi kukuona hapa na wasichana siku nyingine kwa hii mlango.
Kaka mimi sina wasichana, mimi niko na msichana.
Hebu tokeni, toka.
Ah, mimi ah.
Toka. Tokeni, tokeni kwa hii nyumba. Na nisiwahi kukuona umekuja hapa na wasichana.
Kaka sawa.
Ah ah, toka, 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 toka.
Ah.
Tokeni. Sasa itakuwa ni hii nyumba sasa.
Kaka lakini
Wewe nimekwambia usirudi hapa.
sasa amechelewa. But unajua hii mambo tulikuwa tumeongelea kitambo sana kuhusu hii kanisa. But tume take time na ni muda sasa. Ngoja. Na hawa watu wengine pia wamechelewa, sijui kwa nini wafiki sasa hivi.
Unajua siku hizi watu wengine wako na business na pesa.
Yeah, so itakuwa hivyo kwa sababu sasa tumekaa vibaya.
Bwana asifiwe.
Haina.
Lakini nitakusamea. Nitakusamea.
Ah, shida shida.
Lakini nitakusamea.
Tunaelewa, tunaelewa.
Niko salama.
Tuko vizuri.
Nimechelewa lakini nimefika.
Tunaona hata bado wengine bado hawajafika. Ndio tunajaribu kuwangojea.
Na Calvin, juu tulikuwa tushaanzia kuongea story na nini, acha tu tuendelee tu pale tulikuwa tumemalizia.
So, pastor, vile nani amesema, si issue kubwa ilikuwa ni kuangalia kuhusu kanisa, marekebisho na kwa sababu tumenyeshewa kwa muda mrefu na tukifanya mchezo kidogo tutaanguka kwa sababu tutanyeshewa zaidi.
Yeah. Kabisa. Sawa sawa. Lakini Kenya ningependelea, maana hata Biblia inatuambia tumjengee Mungu hekalu. Kenya ningependelea kwanza tumalize na hii kujenga hii kanisa yetu, alafu mambo mengine yafuate.
Yeah, kweli kabisa pastor. So kitu tutafanya saa hizi ni kuangalia kwa account ni pesa ngapi, secretary apigiwe simu tu aweze kufika kwa haraka juu ametuchelewesha. Kutoka hapo tutajua nini kinaendelea.
Okay, Calvin, kwanza kabla hii meeting iendelee, kuna jambo linanisumbua sana.
Yes. Ni jambo gani pastor?
Baadhi ya marafiki zako,
Yes.
kuna wale ambao naona wanaandamwa na spirit fulani ya mwanamke.
What? Spirit ya mwanamke?
Ndiyo, spirit ya mwanamke. Hata kuna yule ambaye nimeonyeshwa ni kama hayupo, ni kama hayupo tayari, yani ni kama ashakufa.
Eh? What?
Hayupo kwa hali nzuri. Sasa sijajua wale marafiki ambao unatembea nao wanatembea kivipi. Kwa hao marafiki wako maybe kuna ambao wale unajua, wale ambao mambo yao,
Brother Calvin, ama ni wale walikuwa wananisumbua ile siku?
Yes.
maana nimejaribu kuomba, naomba, najaribu kupuuza.
Sababu wale unajua nakuwaga na shida sana. Unaweza ukawa right.
Hata hivi sasa tunaongea hivi, kuna mwenye
Oh, sawa, sawa, okay. Wachana na kwanza tumalize meeting alafu niweze kushughulikia hiyo kwa sababu siku hivi nafikiria bwana. Wewe ni nini unatembea kwa barabara umerarukiwa nguo hata uko na stress, shida iko wapi bwana?
Huku nayo unatokea wapi kwa msituni hiyo?
Ah, nimetoka huku hivi naenda kwa nyumba.
Bana mimi nilikuwa nakutafuta.
Ulikuwa unatafuta nifanye nini?
Calvin.
Nasema nakusikia.
Sijui niseme nini.
Shida iko wapi?
Si unaona huyo besi wangu huyo?
Na ni waiwai.
Eh.
Aha.
Bana huyo jamaa alikuwa na dem juzi. Besi yangu aliuawa.
What? Best mgani?
Wai wai.
Wacha kuwa mjinga wewe. Waiwai anaweza uawa aje na uawa na nini?
Aliuawa na dem na hata sijui ni dem gani.
Ah, wewe wacha bwana. Ati na dem?
Eh, picha nayo niko nayo.
Okay. Sasa nimepata picha.
Uko na picha? Kwa hiyo unamaanisha nini?
Pastor wangu ametoka kuniambia leo kuna marafiki zangu wanafuatwa. Okay. So pastor alikuwa right.
Ati marafiki
Marafiki zangu wanafuatwa na mwanamke na hata mmoja hayuko sawa.
mmoja hayuko sawa?
So kumaanisha huyo kuna mwanamke mmepata ambaye si wa kawaida.
Yes. Ati?
Ukweli?
Sasa unamaanisha Waiwai vile ameenda. Next ni mimi ama mimi siko sawa?
Sijasema hivyo. Mimi nimeelezewa na pastor kwamba kuna marafiki zangu hivi hivyo nimekuelezea. So mimi sijui hata mimi unanishtua. Wewe sijakwambia unishike, wewe tutakosana. Wewe Odanga. Hello. Kalsmart, yes. Ah, poa sana.
Uko wapi? Juu nimetoka kwako nimekukosa. Oh, pale kwa lami ya EPZ. Sawa, nakuja saa hizi, nakuja saa hizi. Subiri tu hapo usiende tafadhali yake. Kuna shida tena kubwa sana. Okay, sawa, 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 sawa. Yeah.
Babe, alafu ile pesa nilikuwa nimekuitisha ni aje?
Yes baby. Ah, pesa. Au usikuwe na wasiwasi na pesa. Pesa na. Ah, vile tu bangangi imeleta shida kidogo lakini mambo ya pesa usikuwe na wasiwasi.
Lakini babe, si ime take time. Juu kuna mambo nilikuwa nataka nifanye at least hii wiki.
Ah, sikuwa na vile nimekuambia usikuwe na wasiwasi na pesa. Lakini achana hiyo story ya pesa. Leta hapa pesa.
We.
Ni nini?
Toka kidogo. Ah, wacha atoke bana. Ni nini wewe naye? Ah. Sema kule kidogo.
Usiende mbali. Wewe unaona kelele kelele tu unaniharibia tu mistari zangu. Ni nini ndio kusumbua?
Mburi kwanza na wanawake usikiangi. Nakataza na wanawake na usikiangi.
Unaniharibia mistari mani. Ni nini?
Ah.
Ah.
Wewe unajua
Basi niambie kitu imekuleta.
wewe ni wanawake nini bana? Umerogwa na wanawake.
Wewe unawacha kunichunga chunga bana. Ah, kwani mimi ni mtoto? Ah, acha mchezo bana.
Unajua mwanamke tu wewe, hao wanawake unapenda hawa. Saizi huyo jamaa yangu amekufa. Na mwanamke ndiye amemuua. Wewe ufikiri na kukataza kila wakati usikii.
Timamu gani unasema wewe?
Ah, wewe kwenda. Jamaa mgani usikuje pole pole nikwambie.
Haya niambie.
Bwana wewe amekufa.
Eh?
Serious?
Aje sasa?
Sema na mwanamke.
Ati mwanamke.
Si ndio? Wewe nakataza na wanawake usikii. Hata wewe kwa njia. Unajua the more nakwambia kila wakati nimejaribu hao vijana nimejaribu kuambia kila wakati achana na wanawake, achana na wanawake hawasikii. So saizi mambo yao kuisha.
Bana acha kuharibu maneno. Basi sasa unasema aje next mimi aje sasa?
Unaweza kuwa next juu hata usikii.
Ah, acha mchezo bana. Sasa unajua sijui.
Ah, wewe sikiza, mimi nimeenda.
Sasa ngoja bana, ni nini?
Mimi nimekuambia. Ah, mimi nimeenda bana.
Sasa ameenda aje bana unanipea habari yenye nusu?
So usikii. Na usikii. Hata wewe utakufa. Utakufa. Nakwambia ukweli. Mimi nimeenda.
Hey, nini tena babe? Nini tena?
Wewe.
Sasa huyu mtu ako aje? Hmm? Mtu tunaongea vizuri issues, tunamaliza issue ya pesa. Sasa after tu tumemaliza kuongea anaanza kuleta maissues zingine. Wanaume wamenichosha bwana. Wanaume mjinga.